Za Wydad, mechi za Raja, ule moshi uliouona umewashwa pale Benjamin Mkapa, ule cha mtoto kule unawakaga zaidi ya vile, na mpira unaendelea usimami hata kwa dakika hii. Mpira unaendelea kwa dakika zote 90 na mpira unachezwa unauona. Eti Madunduka juzi wanaanza kudanganyana kwamba eti Waarabu waliwasha miale pale ya moto, ndio maana ule mpira ukashindwa kuendelea. Ya watu wale hata 50 hawafiki, Waarabu 50, wakati kwenye viwanja vyao wanajaa watu 50,000. Kama kile kiwanja cha Mohamed wa tano, manake kile kiwanja cha Mohamed wa tano kaka, kile kiwanja kiko Uarabuni, lakini hakijaandikwa Mohamed wa tano ya Kiarabu, manake kwa Kiarabu tano ni hamsa. Ilibidi pale paandikwa Mohamed Hamsa, lakini hawajaandika, wanataka watu waelewe imeandikwa tano ya Kirumi, na kwa kuitamka wanaiita kabisa Mohamed wa tano kwa Kiswahili, ili ujue hadi wewe Mswahili kwamba ukienda pale Mohamed wa tano ukichomoka ni tano kuendelea. Sasa Madunduka ndo wanaenda kuyatimba, wanaenda kuyakanyaga, na ndio maana nikakwambia watarudi kama mafungu ya nyanya zilizoharibika yanayoitwa masalo. Watarudi kama masalo. Yule Ahmed Ally akirudi hata airport mtamuona kashuka shukia sehemu gani, utaambiwa yuko kwenye fungu la pili, fungu la tatu, fungu la nne, mpaka fungu la tano utasubiriwa waonekane wamerudia wapi.
Mayele goli 50, goli 2 Nigeria. Striker ambaye amekuwa daraja la juu, top scorer kwenye ligi mpaka sasa, lakini pia ni katika wachezaji wawili ambao wanaongoza kwenye kufunga magoli shirikisho, akiwa yeye pamoja na mshambuliaji wa Gallants ya South Africa.
Balaa hilo. Balaa hilo.
Mayele, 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 Mayele wa
Kwanza nikwambie ana goli 50 katika misimu miwili Fiston Kalala Mayele. Na katika hiyo misimu miwili yani kafunga penalti goli 48 kafunga kwenye movement zote. Yaani goli 50 striker ndani ya misimu hii. Unazungumzia kwenye kanda ya Afrika Mashariki na Kati, mpaka sasa hivi kwenye kanda yetu hakuna striker wa aina hiyo. Ukija kwenye michuano ya kimataifa goli 5 kwenye mechi ambazo Mayele amezicheza za Confederation, ukitaka kujumlisha na zile mechi za Champions League utapata zaidi ya goli 11 za Fiston Kalala Mayele. Lakini twende na hizi goli zetu 5. Saa hizi tuna mechi yetu ya nyumbani Jumapili. Mimi nakuhakikishia Mayele anaondoka na mpira Jumapili. Lupaso Jumapili Mayele anaondoka na mpira wake. Na ndo mechi yake ambayo inaenda kuamua kwamba yeye ndo top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara na yeye ndo top scorer wa Confederation msimu huu. Na kwenye zile tuzo za CAF mwaka huu tunachukua tuzo ya kocha bora wa mashindano ya Confederation. Kocha anakuwa Profesa Nabi. Tunachukua tuzo ya golikipa bora Djigui Diarra Skin Protector. Tunaenda kuchukua tuzo ya mfungaji bora akiwa ni Fiston Kalala Mayele Predator. Tunaenda kuichukua tuzo ya kiungo bora ya Mudathir Yahya Abasi, na tuzo ya goli bora la mashindano anachukua tena Mudathir Yahya Abasi, goli lake lile la TP Mazembe. Tunaenda kuchukua tuzo ya beki bora Bakari Nondo Mwamnyeto, beki kama kiungo namba 10, beki anapiga hadi mapasi ya mwisho ya magoli, anaenda kuchukua yani, na pale kumbuka yeye ndo kapteni. Kwa anachukua tuzo yake ya beki bora, alafu anachukua na zile tuzo zetu za klabu yetu za mahela, ile mihela ya klabu bingwa. Tuzo zote zinabaki upande wetu. Huu ni mwaka wetu sisi na sio huu. Hii itachukua miaka karibuni 10, 15 mpaka Ghalibu atakaposema jamani, chagueni timu nyingine. Lakini Yanga Afrika ikiwa chini ya Ghalibu, angalia na huu uwekezaji ambao tunaenda kumalizana nao shekhe. Alafu hapa ndani ya hiyo miaka 15 nakwambia tutakuwa tunalinga na dimba letu hapa, kwa sababu Engineer Hersi hana masiala, mipango yake iko thabiti, imenyoka. Tunakuwa na dimba letu hapa ndani ya miaka 3. Hiyo mimi yani nawakana ndani ya miaka hii dimba lipo hapa. Sasa mechi zetu zote ndani ya hiyo miaka 10 unafikiri kuna mtu anatoka hapa Jangwani? Yani sisi tulio kuangalia mpira Jangwani, achana kile kiwanja ambacho tunachangia, mwingine anaingiza mashetani, sisi tunaleta neno la Mungu, mtu analeta mashetani. Yani ndio ile mipango inakuwa inapungua pungua. Sasa tukija na dimba letu hapa na mipango yetu ya Mwenyezi Mungu, kuna mtu atakuwa anatoka hapa Jangwani kwenye mechi zetu sisi za kimashindano? Tutatawala soka la nchi hii mpaka waseme basi, Katumbi kakili. Hakuna mtu mwingine wa kutubishia kwenye kanda. Baleke nani kaka? Nimekwambia mimi ana goli ngapi misimu miwili? Ana goli ngapi? Kaenda Lebanoni hata goli 5 hajafikisha Lebanoni. Huko Lebanoni si watu wanapigana vita kama Afghanistan. Goli 8 hajafikisha. Wewe unanitajia mimi Baleke saizi kwenye ligi yetu sisi hapa. Hapa subiri na msimu ujao tuanze naye. Alafu uone kama ana upepo wa kufukuza Fiston Mayele. Fiston Mayele kwanza consistency lazima uishike. Katoka Kongo goli 15.
Kwao. Kaja msimu wa kwanza Yanga Afrika goli 16. Msimu wa pili saizi ana goli 16. Consistency. Yeye huyo Baleke consistency anayo. Yaani anakuwa kama maji kupwa, maji kujaa. Haeleweki, yani yeye ubora wake unakuwa ni wa kuvizia vizia kwamba akicheza na watu fulani atafunga goli zake mbili, mechi kubwa kubwa haonekani. Mayele mechi kubwa anaweka, mechi ndogo anaweka. Mayele ni striker ambaye saizi Chelsea wanatafuta striker. Ukimtia pale The Blues, top scorer wa ligi kuu ya Uingereza.
Asante. Hapo hapo, asante.
Kama hilo aliocheza na ile lao aliocheza na Abidjan au kapu kapu yale ndo makombe madogo ambayo hayatambuliki na chama cha soka. Makombe no Confederation, hebu angalia vizuri nembo, unaionaje?
Naiona vizuri CAF Confederation Cup.
CAF Confederation Cup, chama cha soka cha Afrika duniani baada ya chama cha soka cha Ulaya UEFA, kinachofuatia kwa mpira kwa ukubwa duniani cha pili ni cha CAF. Kwa hiyo ukizungumzia UEFA Champions League ikifuatia Europa League, basi ujue kuna CAF Champions League na CAF Confederation. Wao wanayoyazungumza waulize kwenye kabati lao, wana kombe la aina ambalo sisi tunaenda kulibeba. Wamewahi kufika hata hiyo hatua ya nusu finali, hata hizo dalili waliwahi kuzipata? Zaidi zaidi wanatamanishwaga tu, unaingia. Wao wanaenda kufanya kwanza wanafanya ushirikina. Nikwambie.
Nimetoa kusema kwamba hizi fedha ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, anazitoa kwa timu zote mbili kwenye michuano ya kimataifa, kwa namna moja au nyingine, hizi fedha zimesaidia kuongeza ushindani kwenye vilabu vyetu. Sisi na ndugu zetu hawa ni watani, kwa kila mtu anataka kushinda, amtanie mwenzake. Na sasa hivi sisi hapa jumla tuna 50, si ndio bana? Jumla tayari 50, na wao wana ngapi? 55 eh? Kwa maana yake tunaamini tutapofikia wote mwisho sisi tutakuwa tuna zaidi wao. Sio, umeelewa eh? Kwa sababu shekhe kupata moja kwa Wydad sana tatu. Piga mahesabu vizuri. Kwa hiyo tunachomuomba Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi wananchi tunaamini tupo mguu mmoja nusu fainali. Na Jumapili tunakwenda kupambana kuipeleka hii timu kwenye hatua ya nusu fainali mazima kabisa. Itakuwa timu ya kwanza ya Tanzania kushiriki hatua ya nusu fainali ya CAF. Na waandishi, sijui kitu tena wamenikumbusha, sijui kitu imekuwaje siku hizi. Yaani nyie mnabishana na Yanga. Yaani nyie mnabishana mnataka muizodoe Yanga, yaani mnabishana na Yanga. Tunasema si timu ya kwanza, mnabishana sasa. Ndugu zanguni, mwenye rekodi za performance manini manini, si CAF mwenye mashindano, si mwenye rekodi zake. Haya, CAF kasema timu gani Tanzania imecheza nusu finali? Kasema timu gani? Hakuna. Yani sisi na Madunduka ndio tunasaka nafasi ya kwanza, huyo ndio mwenye mashindano. Sasa wewe shekhe unatoa mfano mashindano 60 kweusi huko, bingwa anapewa tende na maziwa, shekhe ndende mkagawane huko. Wewe mashindano ya CAF hayo. Mtu atoke hadharani bwana, alete mfano kwa reference ya CAF. Sio alete mfano kwa reference ya vitabu vyako ulivyokuwa unaandika zamani huko. Havina hata wewe toa mfano kwa CAF. CAF website zao wameandika, wewe website zao, CAF wana website. Ulizeni bwana CAF Tanzania timu gani ilicheza nusu finali CAF, watawaambia hakuna. Sisi Yanga tunakwenda kusaka rekodi kuwa wa kwanza. Sasa nyinyi mnabishana sasa. Naona maandiko ni mengi. Hey. Hakuna hata mmoja anatoa fact. Ehe, tumecheza mwaka 74. CAF anajua hiyo. Haya, wewe ulicheza. Kama pengine ulikuwa ni bonanza mtu kaandaje kujifurahisha. Wewe unajua CAF anajua. Yaani ili uwe na mamlaka kusema umecheza nusu finali, lazima CAF watambue. Yaani CAF waseme huyu amecheza nusu finali. Yaani CAF waseme wao wamesahau mashindano yao. Yaani hawajui mashindano. Yaani wewe upo mpigi majoe unaijua CAF kuliko walikuwa CAF wenyewe. Hii ilikuwepo hii 70 na ngapi? CAF hawajui jamani. Kwa mara ya kwanza Tanzania tumepeleka timu mbili robo finali. CAF walisema tukakubaliana. Kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania itapata nafasi ya kwenda nusu finali. Hasa kwa sababu Yanga ndio anataka kwenda. Nasikia waandishi hao? Nasikia wanaume hao wanafanya rehearsal hapa. Tunabishana yani. Yaani tunabishana kwamba hamjaenda, wameenda. Kacheza huyu. Tunataka mtu mwenye mamlaka atuambie kwa facts kwamba CAF anasema mwaka gani.
Akitokea mchambuzi akatuambia kwa fact na reference ya CAF, sitakubali. Hata tumie kauli tena. Tusibishane, twende kwa hoja. Wewe unasema mwaka 70 na ngapi Kolo alicheza nusu finali, reference ya CAF umetoa wapi? Hiyo reference umetoa.